Asante sana na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie kule nchini Chadi ambapo tunaambiwa kwamba watu 9 wamefariki nchini Chadi katika mlipuko kwenye hala la zana la kijeshi. Watu 9 walifariki na wengine zaidi ya 40 kujeruhiwa wakati moto uliposababisha mlipuko katika hala la zana za kijeshi katika mji mkuu wa Chadi, afisa mmoja amesema. Msemaji wa serikali katika nchi hiyo amesema watu 46 walikuwa wakitibiwa majeraha mbalimbali baada ya mlipuko huo kuwashtua wakazi kutoka katika usingizini siku ya Jumanne jioni katika wilaya ya Goiji katika mji mkuu wa nchi hiyo. Chanzo cha moto huo hakijafahamika mara moja. Rais wa nchi hiyo Deby amesema uchunguzi unafanyika. Wanasema amani kwa nafsi za waathirika, rambirambi za dhati kwa familia zilizofiwa na ahueni wa haraka kwa waliojeruhiwa, Deby alisema kupitia ukurasa wake wa Facebook. Baadaye alitembelea eneo la ajali pamoja na hospitalini ambako majeruhi walikuwa wakitibiwa. Na kule nchini Guinea tunaambiwa kwamba wadhibiti wawili wa vyombo vya habari nchini Guinea wameshtakiwa kwa kumkashifu rais. Wadhibiti wawili wa vyombo vya habari walifikishwa mahakamani nchini Guinea siku ya jana baada ya kudai kuwa viongozi wa vyombo vya habari maarufu walihongwa na utawala wa kijeshi. Kesi hiyo inafuatia ukandamizaji dhidi ya vyombo vya habari unaofanywa na utawala wa kijeshi kwa miezi kadhaa nchini kote, ambako redio 4 binafsi na vituo viwili vya televisheni binafsi vilipigwa marufuku mwezi Mei. Katika maoni yao kwa waandishi wa habari tarehe 12 Juni, wanasema kwamba wawili kati ya makamishna 13 wa mdhibiti wa vyombo vya habari vya HAC waliwatuhumu wamiliki wa vyombo vya habari ambavyo sasa vimepigwa marufuku kupokea hongo kutoka kwa serikali ya kijeshi kama malipo ya utangazaji unaopendelea serikali hiyo. Hata hivyo, vyombo hivyo vya habari vilipendelea kukosoa utawala wa kijeshi ambao anakuambia ulivipiga marufuku mwezi uliopita, makamishna hao walidai. Diada pamoja na Kamara walishtakiwa kwa kumkashifu rais na kuzuiliwa katika gereza kuu katika mji huo mwanzoni mwa mwezi huu. Makamishna hao wawili walifika mahakamani katika mji mkuu huo siku ya jana ambako waliomba msamaha na kusema hawakuwa na ushahidi wa madai hayo. Kesi yao imeahirishwa mpaka leo tena itakaposomwa. Na tukiwa tuko hapo hapo, tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya Guinea Bissau imefunga sehemu ya mpaka wake na Senegali. Rais wa Guinea Bissau siku ya Jumatano jana ameliambia shirika la habari la AFP kwamba aliamuru kufungwa kwa sehemu ya mpaka wa nchi yake pamoja na Senegali baada ya mapigano makali kuzuka kati ya jamii mbili za Kiislamu. Jamii hizo mbili kusini mwa Senegali kwa muda mrefu zimekuwa zikizozana juu ya udhibiti wa msikiti mkuu wa eneo hilo na kulaumiana kuwa chanzo cha mivutano iliyosababisha vifo vya watu kadhaa hapo awali. Wakati wa sikukuu ya Idi ya Jumatatu, mapigano kati ya jamii hizo yalizuka katika mji mtakatifu wa Madina, umbali wa kilomita chache kutoka Guinea Bissau. Mtu mmoja aliuawa na wengine 20 kujeruhiwa kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Rais wa nchi hii Embalo alisema kufuatia mapigano ya Jumatatu, anakuambia moja ya jamii inayoishi Guinea Bissau ilitoa wito wa kuimarisha usalama. Mara moja nilichukua uamuzi wa kufunga sehemu hiyo ya mpaka ili kuzuia ongezeko lolote la ghasia. Vyombo vya usalama vya nchi yangu vinahakikisha kwamba hatua hii, anakuambia, inaheshimiwa kwa uangalifu mkubwa. Senegali pamoja na Guinea Bissau zina mpaka wa kilomita 300. Na kule nchini Marekani tunaambiwa katibu mkuu wa NATO amehimiza umoja wa nchi wanachama kukabiliana na tishio la Russia pamoja na Korea Kaskazini. Mkataba mpya wa kujihami kati ya Russia pamoja na Korea Kaskazini anakuambia unadhihirisha kuimarika kwa mshikamano kati ya mataifa hayo, anakuambia ya kimabavu, na inasisitiza umuhimu wa mataifa ya kidemokrasia kuonyesha umoja katika vita dhidi ya udikteta. Katibu mkuu wa NATO amesema. Rais Putin Putin alisaini makubaliano na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ambayo yanajumuisha ahadi ya ulinzi wa pande zote mbili, hatua ambayo inabadili sera ya Moscow pamoja na Korea Kaskazini. Katibu mkuu wa NATO amesema Korea Kaskazini iliipa Russia zana nyingi za kijeshi, huku zote anakuambia China pamoja na Irani zikiunga mkono Moscow katika vita vyake dhidi ya Ukraini. Tunahitaji kufahamu kwamba mataifa ya kimabavu yanashikamana zaidi na zaidi, yanasaidiana kwa njia ambayo hatujawahi kushuhudia hapo awali, aliuambia mjadala wa jopo wakati wa ziara rasmi katika mji wa Ottawa. Wakati zinaungana mkono zaidi na zaidi, anakuambia tawala za kimabavu kama Korea Kaskazini, China pamoja na Irani, Russia, basi ni muhimu zaidi kwamba tushikamane kama nchi zinazoamini uhuru wa demokrasia. Kuongezeka kwa ushirikiano kati ya Russia pamoja na mataifa mengine ya Asia kunaaminisha kwamba ni muhimu zaidi kwa NATO kushirikiana na mashirika wake na washirika wake katika kanda ya Asia Pacific, alisema na kuongeza, hili ndiyo sababu ya viongozi kutoka Australia, Japani, New Zealand pamoja na Korea Kusini wamealikwa kwenye mkutano wa NATO wa mwezi ujao mjini Washington. Mpenzi mtazamaji, kule nchini Uganda tunaambiwa kwamba lugha ya Kiingereza ni kikwazo kwa wakimbizi nchini Uganda. Wanasema kwamba moja ya vikwazo vikuu vya wakimbizi wa Sudani kujaribu kujenga maisha mapya nchini Uganda ni lugha. Baadhi ya takribani watu 40,000 ambao wamewasili katika miezi ya karibuni walikuwa wanajua Kiingereza kidogo, lakini hakikuwasaidia kupata ajira au kuingia kwa urahisi katika mji wa Uganda. Kundi la kuwawezesha wanawake lililoko katika mji wa Uganda linajaribu kubadili hilo. Somo la msingi la Kiingereza linafundishwa kwa wafanyakazi wa zamani serikalini na watoto wao. Wakimbizi hawa wanaozungumza lugha ya Kiarabu kutoka Sudani ambao wana hamu kubwa ya kujifunza Kiingereza ili kurahisisha kipindi chao cha mpito katika nchi ya Uganda. Miongoni mwao ni Razani Abdurahimani, mwandishi wa kemikali na mama wa watoto wanne. Amekimbia nchini Sudani mwezi Machi na alipoteza mawasiliano na mume wake. Aliambia Sauti ya Amerika VOA kuwa nataka kujiweka vizuri, kuwa na uwezo wa kuomba kazi yoyote ili niweze kuwadumisha na kuwahudumia watoto wangu. Anasema katika kila darasa la wanafunzi 50 wanahitaji walau miezi 3 kujifunza lugha. Asman Ahmedi lazima achanganye Kiarabu na Kiingereza kwa wanafunzi wake kuelewa kwa urahisi. Hakika anasema kwamba kukiwa na vifaa vichache, mhandisi wa zamani wa majengo anafundisha somo la Kiingereza kwa kutumia sauti tu. Wakimbizi wengi wanasema wanajifunza Kiingereza kwa kiwango kidogo shuleni wanapowasili nchini Uganda.